Mjini. Nakia mjini. Wamekuwa wakinifananisha na Konde Boy, huku wengine wakizungumzia kwamba wewe ni mdogo wake na Konde Boy ndo unamfuata au nini, wakisema kwamba wewe ni wa Mtwara. Wengine wamekuja wakiwa wananiambia lugha ya Konde Boy. Wana Kimakonde, wanakuja wananiambia lugha ya Kimakonde afu sielewi.
Ya Kimakonde wanasema.
Nimekuta kila kitu ameshaosha, ameondoka, ametembea zake. Wamekuwa wakiomba namba sana. Wamekuwa wakiomba namba sana nikiwa kwenye bajaji. Kwa mfumo ambao nilikuwa nao mimi, nilikuwa ndani na TV ya flat, nilikuwa na kitanda, nilikuwa na godoro, nilikuwa na masofa, lakini nimekuta ameshachukua masofa, niachia kitanda tu. Nimefananishwa na watu wameniambia wewe unafanana Konde Boy, lakini mwisho wa siku jina limebadilika. Lile jina nililokuwa naitumia mimi limebadilika, naitwa Konde Boy. Na ndio maana walio wengi ambao wanamkubali Harmonize, nikisha wabeba kwenye bajaji yangu, nikisha playlist za nyimbo za Harmonize, wote wanatamani kusikiliza na wanatamani kesho wanitafute tena. Ukifika Kigoma ukamuuliza mtoto mdogo, ukauliza bajaji, ukauliza bodaboda, ukauliza mtu yoyote kwamba namtafuta Konde Boy mwendesha bajaji, utanipata mimi. Hakuna mwingine utampata Kigoma. Unajua kila pesa ndio kila kitu. Kwa kupitia hilo niliweza kumpoteza mke wangu. Mtu amenunua vitu anapeleka gengeni, mimi nabeba kichwani, ananilipa 200, 500 na nilikuwa nanilipa, naona kama vile ni fresh. Da, nilikuwa nishazaa naye, nimezaa naye watoto watatu mpaka sasa hivi namshukuru Mungu watoto wangu wako kwa mama.
Bwana, ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma. Sio jambo la kushangaza kuona bajaji ama magari zikinogeshwa na picha za mastaa mbalimbali kwa mashabiki ambao wanakuwa wanavutiwa na wale mastaa ambao kutoka nchini Tanzania na vitu mbalimbali. Tumeshaona kwenye bajaji mastaa wa soka, mastaa wa muziki mbalimbali ambao wanakuwa wamependezwa nani, mashabiki wamependa kuweka picha zao katika magari yao au vitu vya usafiri ambavyo wanakuwa wanatumia. Lakini kubwa la leo linatokea hapa mkoani Kigoma baada ya dereva bajaji ambaye ni maarufu hapa mkoani Kigoma kuzua gumzo pamoja na kuonekana kwamba watu wanamuita ni muonekano wake unafanana na Harmonize, lakini yeye alijiongeza zaidi kupitia nyota ya Harmonize, anapiga pesa. Ni vipi amefanikiwa pengine kupata hicho kidogo ambacho kilimtoa kijijini, sasa hivi anakaa mjini na analipa kodi ya chumba kimoja. Ungana na mimi kwenye hii exclusive interview ya Ayo TV. Niko naye hapa. Mambo vipi? Uko fresh?
Shwari ni fresh.
Bwana, nimefurahi bwana kuonana na wewe, nimefika hapa nyumbani kwako. Nimefurahi sana. Maana muda mrefu pia nilikuwa nakutafuta.
Asante sana, karibu.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina langu kabisa naitwa Fredrick Obadia maarufu kama Wakuwa. Ni dereva bajaji wa mkoa hapa Kigoma. Sawa, wengi wanapenda kuniita sana Konde Boy. Ukiuliza Konde Boy kwa hapa mkoani Kigoma, hapa Kigoma mjini, unanipata kiurahisi sana. Yeah.
Tupe historia yako kidogo kuhusiana na ulivyotoka labda kijijini na kuja mjini hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Ilikuwaje na ilikuwa mwaka gani?
Yeah. Since kuanzia mwaka 2018 nimeingia mjini hapa, na mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimekuja kuhaso huko mjini ili kutafuta manufaa kidogo ya huko kijijini. So cha msingi nilivyoona kijijini mambo yamekuwa magumu sana, mambo ya kuhaso nini, nikaona ngoja nijaribishe kidogo hata mjini. Nimetoka kijijini nikaja mjini nikahaso, lakini maisha niliyopitia, nimepitia maisha magumu sana. Nimepitia maisha ambayo nilivyotoka nikaingia mjini, nimeingia kwenye masuala ya kubeba mizigo kichwani. Nimeingia sehemu moja inaitwa Nazareti kwa hapa, nadhani wanapafahamu wote.
Nazareti sokoni.
Ya Nazareti sokoni, nimeingia sana Nazareti kwa sokoni pale, nimekuwa nimebeba mizigo kichwani. Kichwani, maana pale nilivyoingia mjini nilikuwa sina mtu yoyote ambaye anaweza kaniweka wapi akaniweka wapi, kwa kusema kwamba kuna mtu anaweza kanipokea, lakini nimekuja kiubishi, nikaja moja kwa moja mpaka Nazareti sokoni pale. Nimefika pale nikakutana na mlinzi, nikamuelezea kwamba mimi nimetokea kijijini. Sasa akanipokea nini, lakini kuna shughuli ndogo ndogo ambazo nilikuwa nazifanya namsaidia, akawa ananipa kambi ya kulala pale Nazareti. Ya, baada ya hapo nimetafuta kazi sokoni pale, nikawa ni mtu wa kukusanya kama kuna Bidhaa ambazo zimenunuliwa na wateja, especially pale kama mfano mtu amenunua vitu anapeleka gengeni, mimi nabeba kichwani, ananilipa 200, 500 na ilikuwa inanilipa, naona kama vile ni fresh tu. Yeah. Baada hapo nimepambana, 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 nimebeba mizigo kichwani. Baadaye Mungu akanijalia nikanunua baiskeli. Baiskeli baada ya kutoka hapo nikawa nimetoka Nazareti sokoni nikaelekea Mwanga sokoni.
Mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2018, hiyo hiyo 2018. Baada hapo nimeenda pale Mwanga sokoni. Mwanga sokoni kwa hapa Kigoma ilikuwa ni soko kubwa, sasa hivi limevunjwa, lakini ni soko ambalo linafahamika kwa kila mtu pale kwa hapa Kigoma. Kwa hiyo nimeenda pale Mwanga sokoni, nimebeba mizigo kupitia ile baiskeli. Mwisho wa siku nikamshukuru Mungu kupitia ile baiskeli nikawa nimepata pikipiki. So baada hapo mimi toka nipo kijijini nimekuwa ni shabiki mmoja matata sana wa Konde Boy. Konde Boy ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana toka yuko Wasafi. Ni mtu ambaye namuelewa sana katika nyimbo zake, katika haso zake, katika maisha ambayo amepitia. Maisha ambayo amepitia Konde Boy naweza nikafananisha na maisha ambayo nimeyapitia.
Okay. Na tumesema ulinunua pikipiki. Pikipiki ulidumu muda gani pengine ukaswitch kutoka kwenye pikipiki kuja kuendesha bajaji? Na hii bajaji ni ya kwako ama ni ya bosi?
Da, kwa hii bajaji kiuhalisia, hii bajaji sio ya kwangu, ni ya bosi. Ni baada ya kuwa nimeendesha pikipiki, nikaona kwenye swala la pikipiki, nikaona ngoja nijaribishe game. Nijaribishe game, nikawa nimechukua pikipiki na ni bajaji, nikaendesha ya mtu. Nimeendesha, nimeendesha, baada ya muda yule bosi ambaye alikuwa ameninunulia ile bajaji akasema anahitaji kunipa mkataba. Akawa amenunua bajaji hii hapa, akawa amenipa mkataba wa miaka 2. Sasa baada ya hapo amenipa mkataba wa miaka 2, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimebakiza miezi 6 kumaliza mkataba. Lakini kiukweli kupitia zile haso alizopitia Harmonize amenifunza kitu kikubwa sana cha kujiamini mwenyewe kwanza, kujiamini mwenyewe na kuhaso, kutokumtegemea mtu yoyote, na ndio kimesababisha mpaka mimi naendelea kupambana mpaka kufikia hapa.
Na pengine upitishe kwamba mkataba huu pengine unampelekea bosi kwa wiki shilingi ngapi, na unaishi nyumba ya umepanga unalipa kodi shilingi ngapi
Na kiuhalisia sehemu ninapoishi mimi nalipia shilingi 20,000. 20,000 ukijumlisha na kodi ya umeme inakuwa shilingi 25,000. Bosi na yeye anapata shilingi 25,000 kwa ajili ya mkataba ambao tulikubaliana. Tulikubaliana mkataba wa miaka 2, 25 baada kwa siku, kwa kila siku 25,000, baada ya miaka 2 bajaji inakuwa ya kwangu.
kwa siku?
Kwa hiyo nimejaribu kupambana, nimepambana, nimepambana, namshukuru Mungu mpaka kufikia hapa bado imebaki miezi 6, ingawa bado bosi anakuwa anasumbua, anakuwa analeta sababu za hapa na pale kuhakikisha kwamba niweze kujiingiza kwenye group la kuweza kusema kwamba nivunje mkataba ili aendelee kuwa na bajaji, lakini najiendelea kumrejeshea hela yake kama kawaida.
Imebakia miezi 6. Tupitishe hapa, umezungumzia kuhusiana na umepanga na chumba unalipa kwa mwezi shilingi 20,000. Pengine unaishi peke yako, una familia ama ilikuwaje? Sasa hivi unaishi peke yako? Pengine ulikuwa ushawahi oa awali?
Of course bila kusema uongo, nimeshawahi kuoa. Nimeshawahi kuoa na watoto watatu. Nimeweza kuishi na mwanamke, nimetoka naye kijijini. Alivyokuja huku, ameweza kuja hapa, tumeishi naye vizuri. Nilikuwa napambana huku na huku, nahakikisha kila kitu alichokuwa nakihitaji na anakipata, lakini kisicho cha riziki waga kiliki. Nimejaribu kupambana huku na huku nahakikisha, lakini alivyofika mjini baada ya kuwa ametoka kijijini, ameweza kubadilika ghafla na kisicho cha riziki akiliki. Mwisho wa siku nimekuta kila kitu ameshaosha, ameondoka, ametembea zake.
Alikuibia vitu?
Alichukua kila kitu ndani akawa
Vitu gani aliiba akaondoka nayo?
da kwa mfumo ambao nilikuwa nao mimi, nilikuwa ndani na TV ya flat, nilikuwa na kitanda, nilikuwa na godoro, nilikuwa na masofa, lakini nimekuta ameshachukua masofa, niachia kitanda tu. Hivi vitu vingine vyote akabeba. Sasa nikaanza kujitafuta upya sasa.
Pengine ulikuwa ushazaa naye?
Da, nilikuwa nishazaa naye, nimezaa naye watoto watatu. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu watoto wangu wako kwa mama.
Wanakaa
Aliacha watoto wako hapa.
waliwaacha wote, akarubuniwa na watu, mwisho wa siku wakawa wamemchukua, lakini akaniachia tu wale watoto. Nilivyowachukua wale watoto nikawachukua nikawapeleka kijijini nyumbani, mama akawapokea. Mpaka sasa hivi watoto wako vizuri, wanaishi vizuri, wanasoma fresh, wanaendelea na masomo.
Sababu ya mke kukukimbia wewe pengine unaifahamu ama ushawahi kudodosa mpaka sasa hivi ukajua mke wako alikukimbia kwa sababu gani?
La, siwezi kujua kwa sababu kama ni maelewano tulikuwa tunaelewana vizuri, na niseme tu yule mwanamke wangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko vizuri, ambaye alikuwa anahitajika na kila mtu. Sema tu marafiki ndio walisababisha wao kufanyeje, kuunganisha kwa mtu aliyekuwa anamhitaji, kuunganisha mpaka ikafikia wakati akaniacha mimi, kazi nilizokuwa nazifanya akaona hazifai, akapata mtu ambaye alikuwa ni kidogo yuko juu kuliko mimi.
Hapo pengine unahisi maisha duni ndio alifanya mke wako kukukimbia?
Of course, maisha duni alifanya yamesababisha mpaka mke amenikimbia, kwa sababu yalikuwa ni maisha magumu sana, kwa sababu ule mziki ambao nilikuwa naishi naye, nilikuwa kipindi hicho na nani nasukuma mizigo kwa kutumia baiskeli. Kipato changu kilikuwa chini sana, kwa siku napata 2500, elfu ngapi, ilikuwa ikizi. Ilikuwa ikizi kabisa, kwa sababu kuna wakati nilikuwa yani nikipata sana hela ambayo nilikuwa nikipata naona kabisa nimepata vizuri, nilikuwa napata 4500, 4000, 4800. Hapo naona kama vile nimepiga hela nyingi sana. Lakini kupitia vile kuna baadhi ya rafiki yake aliyokuwepo ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana. Yule rafiki mkubwa, kuna mtu alikuja kwake alikuwa anamhitaji mke wangu. Lakini akawa amepewa maokoto nini, mwisho wa siku akawa amemaliza kazi, alipewa kama kazi, naomba unifanyie kazi fulani, namhitaji yule dada. Unajua kila pesa ndio kila kitu. Kwa kupitia hilo niliweza kumpoteza mke wangu.
Baada ya hilo kutokea, pengine umejifunza nini sasa katika maisha kuhusiana na kukimbia?
Nilichojifunza tu kwamba cha kwanza waga ni pesa. Cha kwanza ni pesa, na ndio maana nilikwambiaga mwanzo kwamba mtu ambaye ni fighter, mtu ambaye ni champion, mpambanaji, huwaga namkubali sana, kwa sababu nimeona yameshaniwahi kunipitia, yaisha kunikuta kwamba kama hauna hela, kwamba hela kama hauna hela utapoteza vitu vingi. Kama mimi najitolea mfano kwamba nimempoteza mke ambaye nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana, na mimi nadhani toka tumeanza naye tulikuwa tunapendana wote kwa ujumla. Lakini kilichosababisha mimi kuniacha ni kwa sababu ya hali ya dunia ya maisha. Maisha ndo alisababisha mimi akaniacha. Sasa huwa na zote kwa huwa na washauri watu wote kwamba kikubwa zaidi katika maisha ni upambanaji tu na kutafuta hela.
Okay, sawa. Turudi kwenye upande wa Harmonize. Pengine ulianza kumshabikia mwaka gani? Tumeona getoni kwako na umebandika picha, lakini licha ya hivyo muonekano ambao watu wanakuambia au watu wanavyokuona kwamba unafanana na Harmonize, na umekuwa ukivaa chain kama Harmonize na umekuwa shabiki yake katika bajaji yake, unapiga nyimbo nini bajaji yako, vitu kama hivyo. Pengine Harmonize umeanza kumshabikia lini, lakini pia maisha ambayo unaishi kupitia Harmonize, pengine kuna vitu ambavyo vimebadilika pia?
Cha kwanza naweza kazungumzia kwamba maisha ya Harmonize Konde Boy mjeshi.
Umeanza kumfuatilia lini?
Nimeanza kumfuatilia toka 2011. 2011 ndo nimeanza kumfuatilia, na kipindi hicho 2011 ndo nilikuwa kidogo nimeanza kuchipukia kuanza kufuatilia muziki nini. Lakini katika nyimbo ambazo zilikuwa zinanikosha sana ni nyimbo za Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye alikuwa akitoa nyimbo, kila wimbo alikuwa anautoa ulikuwa unanigusa. Katika nyimbo kuna wimbo mmoja hivi aliimba Atarudi. Atarudi, ule wimbo ndo umenigusa baada ya kuwa kipindi kile nilivyokuwa nimeachwa na mke wangu. Nimekuwa nikiwafariji, maana nilikaa na watoto kwa muda mrefu sana. Nimekaa na wale watoto kabla sijawapeleka kule kijijini, nimekaa nao wale watoto, lakini muda mwingi sana maswali waliokuwa nikiniuliza kwamba mama atarudi lini, mama atarudi lini, kila wakati. Sasa nimehisi kama vile wimbo waliouimba Harmonize amegusa watu wengi sana. Ni haya maisha yanawakuta kila mmoja, kila mmoja anawakuta, lakini na mimi nikiwa ni miongoni. Sasa nimekuwa nimemkubali kupitia ule wimbo kwanza. Kipindi bado yuko safi ndo nimeanza kumfuatilia. Lakini kadri anavyozidi kuimba nyimbo ndo anavyozidi kunikosha zaidi. Harmonize naweza nikasema ni kwa hapa Kigoma, kwa mkoa wa Kigoma, ni mimi naweza nikasema ni shabiki ambaye ni namba moja. Watu kila mtu anajua. Kila bajaji nikipewa Lazima niweke picha ya Konde Boy kwa sababu Konde Boy ni mtu ambaye ameimba nyimbo ambazo zinanigusa mimi. Especially Konde Boy nimekuwa nimekifananishwa naye, lakini sijui inakuwaje. Nimekuwa nimekifananishwa naye kila wakati, lakini ninajua Konde Boy ni mtu ambaye amefight mpaka kufikia pale, kufikia wakati mpaka anajitegemea. Ni mtu ambaye amepambana na ni champion ambaye anatakiwa kuigwa kwa kila mtu, kwa kila kijana yeyote anayehitaji kujitafuta.
Okay. Na picha kwenye picha za Harmonize getoni kwako umebandika picha ngapi na vitu gani ambavyo pengine unaona vinafanana na Harmonize kuanzia cheni, gharama zake, ulitumia gharama gani?
Kiukweli naweza nikasema kwamba picha za Harmonize zimenigharimu sana, kwa sababu kipindi hicho nimekuwa nikienda kutafuta picha za Harmonize, watu wanasema kwamba hizi picha za Harmonize zina gharama kubwa sana. Lakini nikasema kwa gharama yoyote, kwa kipato hiki nilicho nacho, nitahakikisha niwe na picha za Harmonize ndani mageto ninapokaa, hata kwenye bajaji. Kwenye bajaji nitahakikisha hata iwe picha ni aina gani, hata iwe na gharama gani, nitajipinda ninavyojua nihakikisha naweka picha Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye namkubali kuliko wasanii wengine wote hapa kwa hapa Tanzania.
Na madini haya ni kiasi gani wana?
Haya madini kwa hapa mimi nimenunua shilingi 70,000. 70 kila cheni moja hapa nimenunua shilingi 70,000 kwa ajili ya kumkubali Harmonize. Of course naweza nikasema hivi, kupitia Harmonize, kupitia picha niliyobandika kwenye bajaji, watu wamekuwa wakinitafuta sana. Nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba Harmonize ana washabiki wengi sana hapa Kigoma. Kigoma ana washabiki wengi sana. Nimekuwa nikipigwa mkono, nikiombwa namba, nikimbeba abiria yoyote anahitaji namba yangu kwa ajili ya kwa sababu nimembandika picha Harmonize, anahitaji kuwa na ikodi bajaji muda wote. Muda wote anahitaji kuwa napanda bajaji yangu. Kwa hiyo kiufupi, kupitia Harmonize nimeweza kupata wateja wengi kuliko bajaji wengine wanavyofanya hivyo.
Kupitia nyota ya Harmonize unaona kuna vitu umepata?
Ya, Kigoma of course siwezi kusema vibaya kwa sababu hata mkataba nisingeishia hapa. Nisingeishia hapa kwa sababu unajua wengi wanafeli kwa kukosa hela, lakini namshukuru Mungu kupitia picha Harmonize nimeweza kupata wateja wengi wa aina tofauti tofauti kupitia wanaomkubali wengi wamekuwa ni wengi sana Kigoma, na wamekuwa wakinipigia simu kufanya kazi na mimi kufanya kazi na mimi kupitia bajaji hii hapa, kwa sababu ina picha Harmonize. Kwa hiyo kupitia hilo naweza nikajivunia kwamba nime survive kidogo mpaka kufikia hapa, sidaiwi hata shilingi 100 kwa bosi kule ninapofanya mkataba.
Okay. Na malengo baada ya hapa pengine unapiga pesa, kuna vitu ambavyo usha invest labda kiwanja ama bado bado kwanza?
Ya kuhusu kiwanja nishamaliza, lakini bado ujenzi bado sijaanza. Kiwanja nimeshanunua kipo, lakini kwenye swala la ujenzi ndo bado kuna mtihani kutokana na jinsi ninavyokuwa napambana. Kwanza nimalize kwanza mkataba, baada ya mkataba ndo nianze kuangalia wazo kwamba naweza nikaanzaje kujenga nyumba.
Playlist yako ya nyimbo katika bajaji yako, pengine kuna nyimbo tu za Harmonize ama ni nyimbo mchanganyiko ambazo wateja wakipanda katika bajaji yako wanakuwa wanasikiliza, ama ni hizo hizo ngoma tu?
Kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye namkubali sana. Kwa sababu namkubali sana, nimekuweka kwenye flash yangu, nimeweka nyimbo zake zote za Harmonize. Harmonize zote nimeweka zote. Sijaweka yote, watu wanashangaa. Na ndio maana walio wengi ambao wanamkubali Harmonize, nikisha wabeba kwenye bajaji yangu, nikisha playlist za nyimbo za Harmonize, wote wanatamani kusikiliza na wanatamani kesho wanitafute tena. Na kwenye flash yangu mimi nimejaza Harmonize tu. Harmonize.
Mtu akikuita Konde Boy unajisikiaje wewe kama
Jisikia vizuri sana kwa sababu ni msanii mkubwa kwanza ambaye namkubali. Halafu ni msanii mkubwa kwa dunia inamfahamu. Dunia inamfahamu, Tanzania kiujumla yote wanamfahamu Konde Boy. Kwa ni Konde Boy navimba sana. Najisikia vizuri sana, fresh, naona kama ni sifa nzuri sana. Natamani siku moja niweze kuonana na Harmonize.
jina kabisa lile ambalo ulipewa na wazazi wako Miki kabisa?
Kiukweli jina nililopewa na wazazi wangu ni jina ambalo naitwa Fredrick Obadia, mzaliwa wa Kwaga. Lakini of course kufikia hapa mjini baada ya kuwa watu nimekuwa nimekifananishwa na watu, msijifananishi, nimefananishwa na watu wameniambia wewe unafanana Konde Boy, lakini mwisho wa siku jina limebadilika. Lile jina nililokuwa naitumia mimi limebadilika, naitwa Konde Boy. Ukifika Kigoma ukamuuliza mtoto mdogo Ukauliza bajaji, ukauliza bodaboda, ukauliza mtu yoyote kwamba namtafuta Konde Boy mwendesha bajaji, utanipata mimi. Hakuna mwingine utampata Kigoma hapa. Yeah.
Kama shabiki wa Harmonize, sio jambo la kushangaza kuona bajaji ama vyombo vya usafiri vikiwa na picha za mastaa mbalimbali, wa muziki, wa soka, vitu kama hivyo. Wewe kwako unajitofautishaje na wao watu wengine? Wengine wanaweza kuweka picha ya Harmonize ama ya Diamond, ya Alikiba, ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwako wewe Konde Boy ambaye umembandika hapa, licha ya muonekano wako unafanana na Harmonize watu wanavyosema, umejitofautishaje katika biashara au katika bajaji yako usifanane na watu wengine?
First of all, cha kwanza ambacho bajaji utaikuta iko safi kwa kila muda wowote, kama vile Konde Boy anavyofanya. Muda wote utaikuta bajaji iko safi, na ukiingia ndani utakuta kuna tofauti. Utakuta kuna perfume za kunukia, kuna nini, kuna picha za Konde Boy, kuna nini. Utakuta kuna tofauti fulani wa tofauti na bajaji zingine. Bajaji zingine nikaona ngoja nijitofautishe. Jitofautishe muonekano wa bajaji nisiuweke sawa na bajaji zingine. Na ukiuliza kwa mtu yeyote kwamba bajaji iko tofauti na bajaji zingine, watakwambia ni bajaji yake. Kwa sababu kuna watu wameweka minara, mimi nimeweka minara kama kuweka kama marebo, lakini nimeweka hivyo kwa ajili ya kujitofautisha, tofauti na wale na tofauti na mimi, tofauti ya wale na mimi. Umeona?
Kwa kiasi gani mashabiki labda au wateja wa kike wanavyokuwa wanashobokea bajaji yako au wewe mwenyewe, ni kiasi kikubwa wateja wa kike wanakufuata kwa ajili ya kupanda bajaji yako?
Ya, wamekuwa wakiomba namba sana. Wamekuwa wakiomba namba sana nikiwa kwenye bajaji. Wamekuwa wakinifananisha na Konde Boy, huku wengine wakizungumzia kwamba wewe ni mdogo wake na Konde Boy ndo unamfuata au nini, wakisema kwamba wewe ni wa Mtwara. Wengine wamekuja wakiwa wananiambia lugha ya Konde Boy. Wana Kimakonde, wanakuja wananiambia lugha ya Kimakonde afu sielewi.
Kimakonde wanasema.
Ambia wanahisi kama nimetokea Mtwara, lakini mimi sio mtu wa Mtwara, mtu wa Kigoma hapa hapa, nimezaliwa Kwaga hapo, nimekuja hapa mjini.
Wanahisi umetokea huko Mtwara.
Sema tu wanasema duniani ni wawili wawili, nimekuja kufananishwa naye, lakini kiukweli wengi wamekuwa wakiomba namba, na ndio maana nimekuwa kama nikipata wateja wengi kupitia picha kupitia Konde Boy.
Harmonize. Kiufupi tuseme nyota ya Harmonize, pengine unapitia humo kwenye nyota ya Harmonize.
Ya, kupitia nyota ya Harmonize nimeweza kufanya hivi vitu vyote kwa sababu ya Harmonize, kwa sababu kwa na washabiki wengi sana hapa, kutokana na ule ushabiki ambao washabiki ni wengi wameweza kusababisha nikapata wateja wengi. Kila nikimbeba abiria yote anatamani kuchukua namba yangu. Cha kwanza anahitaji kusikiliza zile nyimbo zake, kwa sababu akipanda bajaji yangu hawezi kusikiliza wimbo mwingine tofauti na wimbo wa Konde Boy. Kwa hiyo kama mshabiki wa Konde Boy wamekuwa wamekisikiliza nyimbo za Konde Boy kupitia kwenye bajaji. Alafu wamekuwa wanitofautisha kwa sababu mimi nimeweka mwelekeo kama vile Konde Boy. Konde Boy ni mtu ambaye anaongea na kila mtu.
Pengine ukikutana na msanii huyu ambaye unamshabikia Harmonize, ulitamani umwambie neno gani? Na kuna kipindi nilikuona Harmonize alikuja hapa mkoani Kigoma kwa ajili ya show, kaona pilika pilika yako, lakini naona hukupata nafasi ya kuonana naye. Kama ukikutana na Harmonize, pengine utamwambia nini hasa kama shabiki au kama msaada unaomba, vitu kama hivyo?
Blaza, nimekuwa na bahati mbaya sana baada ya kuwa Harmonize amefika mkoani Kigoma. Nimefika Kigoma hapa wakati lengo na mazumuni yangu ilikuwa ni kuonana na Harmonize, na nadhani kama ningepata nafasi ya kuingia mle ukumbini kwa ajili ya kuonana na Harmonize, nadhani kuna kitu ambacho ningefanya watu wange sana, kwa sababu wakati amefika Harmonize amekutana na siku hiyo ndo nimetoa Very Smart boss. Nimetoa Very Smart boss, nikabaki sina kitu chochote, hata hela ya kuingia ukumbini nikawa nimekosa.
Tuambie bana, baada ya kumshabikia Harmonize kwa muda mrefu hivi, ukikutana naye pengine utatamani akusaidie nini hasa?
Cha kwanza nilikuwa nahitaji, ningehitaji tu kwanza ye mwenyewe aangalie, kwa sababu unaweza ukasema kwamba nisaidie kitu fulani, kwa sababu mimi mwenyewe bado na miguu, bado na mikono, bado na kila kitu, bado na afya. Yeye ndo mwenyewe anaweza kasema kwamba bwana, huyu mtu ngoja nimweke sekta fulani, nimweke sehemu fulani, anaweza kanisaidia. Lakini kusema kwamba anaweza kanisaidia kitu fulani wakati bado mimi bado ni mpambanaji, bado ni fighter, bado napambana. Chochote kile yeye atakachokuwa ameamua kwamba anaweza nika represent kwa kupitia huyu mtu, naweza kumsaidia kitu fulani, yeye mwenyewe ndo anaweza kusema kwamba, lakini kwa mimi binafsi Mimi binafsi ni mtu ambaye ningesema kwamba hata kwenye masuala ya bajaji kama yeye hapa akinisaidia hata bajaji inaweza kawa sawa zaidi, naweza nikamove from one place to another place. Kwa hiyo Harmonize akisema kwamba ana shida kusema kwamba anahitaji, akiniuliza swali kwamba anahitaji kunisaidia kitu fulani, kwamba niongee kitu gani anaweza kunisaidia sana tu, nitamuomba sasa anipata mtaji, anipe mtaji afu ninunue kitu fulani, au aniweze kuniwezesha hata niweze kumalizia nyumba yangu pale, inaweza kuwa nzuri zaidi tofauti na hivyo.
Kutokea Kigoma, wewe ndo balozi mkubwa, si ndio hivyo?
Ya, mimi ndo balozi mkubwa kwa hapa mkoani Kigoma, kwa ajili balozi wa Harmonize Konde Boy.
Balozi.
Ukifika hapo kaulizia balozi mkubwa wa Konde Boy, lazima atakuleta kwako. Hakuna mtu katika bajaji zote za Kigoma zote, kuna bajaji nyingi sana, lakini ukifika hapa ukaulizia aliyeweka picha Konde Boy kwenye bajaji, lazima utapelekwa kwako.
Baba, mimi nikushukuru sana bana.
Shabiki mkubwa sana.
Nilikuwa na shabiki wa Harmonize Konde Boy kutokea mkoani Kigoma. Of course nimepiga naye story nyingi kuhusiana na maisha yake, lakini kubwa zaidi ameonyesha namna anavyomkubali Harmonize katika muziki, maisha ya kawaida na mambo mengine. Umeona mpaka picha kwenye geto lake amebandika. Yote na yote tutazungumza mengi baada ya pengine labda Harmonize akiguswa kwa kijana huyu ambaye ana fight maisha kutokea hapa mkoani Kigoma. Mimi naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV. Endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia YouTube na mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Millard Ayo. Mimi na present Ayo TV kutokea hapa mkoani Kigoma. Sasa kwa taarifa za mkoa wa Kigoma pia unaweza kutufuatilia kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii kupitia jina moja tu la Millard Ayo.